Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Mheshimiwa mgeni wetu, baraka yetu, Sharif Sayyid Jafar, mgeni rasmi katika hadhara hii tukufu, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Tabora Alhaji Sheikh Ibrahim Mavumbi bin Ali, Mheshimiwa Sheikh wetu wa mkoa wa Mwanza Hudhud,
Allahumma salli ala Muhammad.
narudia tena ya Hudhud,
Sallallahu alaihi.
Alhaji Sheikh
Sallallahu alaihi.
Hassan Kabeke maarufu, Mheshimiwa Imamu mkuu wa Masjid Jame Tabora na mwenyekiti wa maimamu mkoa wa Tabora na mjumbe wa kamati ya ziara na maulidi ya Habsh, kaka yetu Sheikh Shaban Salum, Mheshimiwa kadhi wa mkoa Sheikh Ibrahim Haji, katibu wa kadhi, Mheshimiwa diwani wetu wa kata hii ya Chemchemu, Mheshimiwa Mneki Medi NBS, katibu wa kamati hii ya maandalizi ya Habshi, mashekhe wote na viongozi wote wa taasisi ni wengi kwa kweli, siwezi kumtaja mmoja mmoja, lakini niseme kwamba itifaki imezingatiwa. Mimi si msemaji wa chochote katika hadhara hii, kwa sababu kila nikiangalia hadhara naona mimi ni wa chini tu. Ukija Kibakwata yuko shekhe wangu wa mkoa, mimi nasema nini tena? Sio mmoja, mashekhe wawili wa mikoa, mimi niseme nini mbele yao? Lakini ukija kidarasa kiilmu, yuko mwalimu wangu hapa Shekhe Muhammad Mbega, mimi nasema nini? Lakini ukija kwa makamu ya juu kabisa cha ilmu na kila kitu na baraka, yuko Sayyid Sharif Jaafar Muhammad al-Bayr, mimi nasema nini? Sina cha kusema, lakini nimesimama tu, nimetoa maiki hii ili nifanye itifaki, nisimamie itifaki. Lakini nayo itifaki naona kama itanishinda, kwa sababu hawa nawafanyia itifaki ndio wakubwa zangu. Kimwambia mtu aseme dakika 5 ni kama vile umemvunjia heshima, kwa sababu huna mamlaka ya kumwambia aseme dakika 5. Lakini nitawaomba sana, kila ambaye atakipata nafasi ima ya kusalimia, ya kutoa neno, basi kwa heshima na taadhima, mashaka zangu, naomba radhi na kuombeni sana radhi kwamba iwe ni kwa mukhtasar, ili twende sambamba na muda. Tumezunguka na Jaafar mahala pote hajaongea, na yeye mwenyewe alisema kwamba sehemu ya kuongea ndo hapa. Kwa hiyo tumwachie nafasi ili aweze kusema na tumsikilize, na mada nzito ambayo anayo leo akizungumzia haya maulidi ya Habsh na mambo mengine ambayo leo yanabezwa na baadhi ya watu. Kwa hiyo nakuombeni sana mashekhe zangu wote, mimi mdogo wenu sana, lakini nakutakeni radhi sana. Kupata nafasi ya kusalimia yoyote miongoni mwetu, basi iwe ni kwa mukhtasar. Sisi ujumbe wetu wote tumemkabidhi Sheikh Mbega katika kamati yetu, yeye ndio atakuwa msemaji kwa niaba yetu. Nichukue tu fursa hii Sayyid, kwa jukumu hili la itifaki, nipende kutambua watu wachache katika upande wa taasisi za Kiislamu. Zimehudhuria taasisi nyingi hapa nawaona, lakini muombe Khalifa Tushadhilia, khalifa wetu, katibu wa wilaya, njoo hapa mbele, pelekee mic Khalifa Shadhilia Sheikh Hamud bin Ali, lakini pia rasmi na yeye ni mshauri wa Sheikh wa wilaya. Alipewa nafasi hiyo, ilikuwa kwenye hadhara moja, MC akamwita kwa namna hiyo, na yeye akasema nimeridhia, basi imepita hiyo. Kwa hiyo Khalifa Shadhilia Hamud bin Ali pia ni mshauri wa Sheikh wa wilaya, akiwa yuko pamoja na mzee wetu Sheikh wa mashekhe Sheikh Harun Mkumilwa. Kwa hiyo washauri wamejipanga. Khalifa toa salamu kwa niaba ya taasisi zote za Kiislamu. Asante kwa nafasi ya maimamu wote mlioko hapa. Naomba Sheikh Shaban Salum, pamoja na nafasi yako, wewe ni mwenyeji katika hadhara hii, lakini wewe ndio imamu wa maimamu katika mkoa wa Tabora. Basi kwa niaba yao toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Namwomba Sheikh Sudi wa Sheikh wa kata ya Cheo, Sheikh wa kata ya Cheo atoe salamu kwa niaba ya mashekhe wote wa kata mlioko hapa. Jamani, nisameheni, siwezi kuwataja wote. Hadhara ni kubwa sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mtambulisho kwa upendeleo Sheikh Omar maarufu Omar Bondia, kwa nafasi yake mjumbe wa halmashauri wilaya, lakini pia kwa nafasi yake ya makao makuu. Huyu ni mhamasishaji wa hija kanda ya Ziwa na Magharibi. Karibu utoe salamu.
Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kwa niaba ya wajumbe wa baraza la mashekhe mkoa, atasema shekhe wa mkoa, lakini wataje tu, yuko Shekhe Jumanne, yuko Shekhe Kabogota na wengineo, lakini tunao mashekhe wa wilaya wako hapa. Awakilishe kaimu shekhe wa wilaya ya Nzega yuko hapa, basi yeye atoe salamu kwa niaba ya mashekhe wote wa wilaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Lakini tunaye Shekhe Zaho kutoka Nzega, shekhe wetu, naye pia mpe atoe salamu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Diwani wetu wa kata hii ya Chemchemu naye atoe salamu. Baada ya hapo tutampa mneki na yeye atoe salamu, huku niwe nimemaliza, ili sasa nimkaribishe Sheikh Mbega, yeye ndio afanye mambo mengine inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mheshimiwa Mneki, toa salamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Tunatambua viongozi wa Istiqama mpo hapa, na pengine salamu ya Mneki pia ni mwenyekiti wa msikiti wa Istiqama Ibadhi, msikiti mkuu, basi pengine apige jiwe moja kwa ndege wawili, atatoa salamu za chama, lakini pia atatoa salamu za msikiti za Istiqama Ibadhi. Inshallah Mwenyezi Mungu ambarikie inshallah. Tunatambua uwepo wa kina mama JUAKITA wilaya, tunatambua uwepo wenu, tunatambua uwepo wa kina mama wa msikiti mkuu wa Ijumaa, baraza la kina mama mkoa, JUAKITA mkoa, tunatambua uwepo wenu na taasisi zote kule tunatambua uwepo wenu, tunatambua uwepo wa mashehe wote. Sheikh Chaula nimekuona Sheikh Chaula uko hapa, Sheikh Tabaru na wengineo. Kwa kweli mimi nawataka radhi tu jamani, naomba mnisamehe sana kama sikutaja, basi ujue nimechanganyikiwa kwa hadhara hii. Mheshimiwa Sayyid, kabla sijamkaribisha shekhe, naomba pia tuwatambue wageni mukhtasar, mukhtasar sana. Ustadhi Bakarani ambaye wewe ni mjumbe wa halmashauri mkoa wa Mwanza, lakini pia ni katibu wa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Kwa mukhtasari sana, na kwa kuwa nimepewa itifaki na kupa dakika mbili, wewe na kumudu au wengine siwapi dakika, lakini nimetanguliza kuomba radhi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salaam.
Basi niziwahi dakika mbili kabla zijaisha. Naam, kama nilivyotanguliza kusema shekhe, nimekuwa nafasi ya kutambulisha wageni ambao tumetoka kuanzia Nzega, Shinyanga pamoja na Mwanza.
Kwa kifupi sana, tunao viongozi kutoka Nzega wakiongozwa na kaimu shekhe wa wilaya Sheikh Rajab Sima ambaye tayari ametambulishwa, lakini tunaye Sheikh Zahor Mahmud, tunaye Sheikh Haji Maulid, tunaye Sheikh Maulid,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tunaye Sheikh Maulid Nasib,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tunaye Sheikh Hassan ambaye ni mhasibu wa safari za Maboroi. Kwa upande wa Shinyanga tunaye Sheikh wetu Maalim Zaidi Tambwe Chichi ambaye tunaye hapa au Sky Master.
Assalamu alaikum.
Kwa watu tuliotoka Mwanza tunawakilishwa na Sheikh wa mkoa, Sheikh wetu Sheikh Hassan Kabeke, lakini kwa nafasi ya kipekee ni wataji watu wawili. Tunaye Sheikh Muhammad Saidi Ruya Al-Ashjar, mwenyekiti wa Jukusuta,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
lakini tunaye Sheikh Othman Kibonga ambaye ni shekhe katika msikiti wa Sadakatun Jaria pale Usagara. Sisi wengine sote akishasimama Sheikh Kabeke ndio tusimama na tumeonekana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Asante Mheshimiwa Sharif, katibu wetu wa wilaya Tabora Ustadhi Mrisho Pandisha. Naomba nichukue fursa hii kumpongeza sana katibu huyu, leo kafanya kazi kubwa sana pamoja na kamati zote kwa namna ambavyo alivyoongoza msafara na jambo lilivyokwenda chini ya itifaki yake. Mwenyezi Mungu ambarikie kijana huyu. Basi na wewe njoo utoe salamu. Ufanya kazi kubwa sana leo, nidhamu ya hali ya juu, na yote ilikuwa ni chini yako wewe kama katibu, kama mtendaji. Wallahi Mwenyezi Mungu akuzidishie kila la kheri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya basi, kuna ndugu zetu kutoka Kenya, ndugu zetu kutoka Kenya walioambatana na Sayyid. Naomba sana mwenyekiti wa Majmaul Ahbab watambulishe kwa muktasar ndugu zetu walioambatana na Sayyid kutoka Kenya, mwenyekiti wa Majmaul Ahbab au katibu au mjumbe kama yuko hapa, Sheikh Rashid nani Alhaji. Haya, karibu karibu, nimpe nani? Ustadhi Badain, karibu sana kutoka Kenya, na wengine wametoka Manyara kwa dakika moja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa muhtasari, Sayyid Jafar kutoka Kenya anaambatana na watu takriban watano, lakini mmoja sharudi, yeye mwenyewe Sayyid na mwanaye yuko Muhammad pale. Sasa alaikum salaam.
Asante, shukran.
Na yuko hapa kameramani Habib, huyo na yule ni kitu na kaka yake mama kubwa, lakini yuko Ustadh Lukman hapa.
Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Huyu ni mwanafunzi wa Sayyid Jafar, lakini ni mwalimu pale Sabato Malindi, lakini pia ni dereva, lakini pia ni khadim. Huyu ni safari kutoka Kenya. Sisi kutoka Manyara Kasaki ni mimi hapa naitwa Bahdin Ali Muhammad, yuko ndugu yangu Muhina kule, inuka watu wakuone
Salam.
na yuko na Ustadh Omar na imamu pale Kasaki, na anayefuata ni dereva wa Sayyid Jafar akifika Tanzania ndo dereva wake.
Atatambulisha
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Salam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yuko mtu mmoja muhimu, shekhe mmoja yuko hapa muhimu, ambaye tumekubaliana na shekhe kwamba huyo atatambulishwa na Shekhe Muhammad Mbega mwenyewe wakati akiwa amesimama. Mimi niseme karibuni sana Tabora wageni, karibuni sana wilaya ya Tabora, mkoa wa Tabora. Shekhe atasema kwa mukhtasar, kisha atampa Sheikh Kabeke, atasalimia kwa mukhtasar, naye atasema, kisha Sheikh Kabeke atamkaribisha shekhe wa mkoa wa Tabora, naye atasema, alafu shekhe wa mkoa wa Tabora atamkaribisha Sayyid mgeni wetu ili aweze kutabahari na sisi kwa kile ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala alichomjalia Na kutupangia leo katika hadhara kubwa kama hii. Lakini pia mwisho atatumalizia dua yakisema na dua kabisa, na baada ya dua ni watu wanapiga mpunga, habari zimekwisha, watu wanakwenda kupumzika. Sheikh Al-Allama Sheikh Muhammad Mbega, sheikh wetu, karibu karibu sana, tafadhali.